Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, popote ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima wa afya, lakini kama una ugonjwa wowote basi Allah atakupa shifa. Napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu ambacho tunakiendesha katika channel hii ambacho kina jina la Dini na Afya Yako. Tunapata bahati ya kukutana na madaktari bingwa na wao wanatuelezea magonjwa mbalimbali, dalili, hatari na sababu ya maradhi mbalimbali. Ni matumaini yetu kwamba hichi kipindi unakipenda sana na unakifuatilia. Kwa hivyo, lakini ikiwa ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika channel hii, basi tunakukumbusha kwanza usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu ambavyo tunavirusha. Lakini usisahau kucomment, utokee comment ya kipindi chetu. Lakini pia ukiwa na swala lolote katika kipindi chetu ambacho daktari kaelezea, basi tokee katika sehemu ya comment na daktari atakujibu katika kipindi kijacho. Lakini pia usisahau kushare, kuwatumia wengine ili na wao wafaidike na elimu hii. Lakini pia usisahau ku like ili tuone kwamba vipindi vyetu vinapendwa na jamii. Hivyo basi, napenda kuwatangazia watazamaji, leo tumepata bahati ya kukutana na daktari bingwa mwingine na yeye atatuelezea kile ambacho ametuandalia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, napenda nimkaribishe. Natumai una hamu ya kumjua ni daktari gani. Napenda nimkaribishe, jitambulishe na fani yake ambayo anayoitibia na tuendelee na kipindi. Daktari, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Salamu alaykum. Napenda uwasalimie watazamaji na pia tuendelee na mengine inshallah.
Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha katika kipindi hichi ambacho leo tumekusudia kwa watazamaji. Napenda kuwasalimia watazamaji kwa salamu iliyokuwa bora kabisa kwa kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji. Na leo Mungu akipenda inshallah tumewaandalia kipindi kizuri, kipindi ambacho nadhani kitakuwa ni faida kwao na faida kwa wote ambao wametuzunguka. Kwa hiyo inshallah mimi kama nilivyotambulisha mara kwanza ni daktari bingwa wa mambo wa magonjwa ya ndani, kwa jina naitwa Dr. Saleh Mbarak Al-Mazrui kutoka Ar-Rahma Hospital. Shukran.
Naam, asante sana daktari kwa utambulisho huo. Napenda kuingia moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo. Natumai leo umetuandalia mada inayosema stroke na au kwa Kiswahili wanasema kiharusi. Labda kwa kuanzia daktari, labda tuambie hichi au hii stroke ni kitu gani labda, au kiharusi ni kitu gani? Naam.
Stroke kwa jina la tunasema la kidaktari au kwa jina la lugha ya kigeni tunasema ni stroke, lakini kwa lugha yetu ya taifa tunasema ni kiharusi. Nini kiharusi? Kiharusi tunasema ni hali ya kupooza kiungo kimojawapo, kiungo cha mwili chochote, aidha mkono au mguu au mwili mzima ukapooza kutokana na athari ambayo imetokea kwenye ubongo. Kwa hiyo athari ile inapelekea sehemu ya mwili wake kuathirika, na hii hali inapotokea inatokea kwa ghafla, inatokea kwa ghafla sana. Unakuta mtu amelala vizuri, mara ghafla mida ya usiku mnene au mida ya asubuhi, unakuta mtu ghafla tu amepoteza nguvu ya mwili wake, amepoza ghafla, aidha mkono au mguu au mikono au miguu, ghafla, kutokana kama nilivyoelezea mwanzo, athari ambayo inatokea kwenye sehemu ya ubongo wake.
Ubongo kama sisi tunavyojua, tunasema kwa lugha nyepesi au kwa lugha iliyokuwa kidogo inaweza ikawa imeeleweka, tunasema ni control box, kama kwenye gari. Kwenye gari kuna control box.
Naam.
Kwa hiyo kata kila sehemu ya mwili wako, mimi sasa hivi ninapozungumza hapa, ninapotembea, ninavyoona na kila kitu ambacho kinafanya, ambacho unakusudia kukifanya, basi control box yake ni ubongo.
Naam. Naam.
Ubongo na control vyote hivyo. Kwa hiyo mtu akiamka ghafla asubuhi au usiku, ghafla akuta mkono wake mguu ufanye kazi, basi athari ipo kwenye ubongo. Kwa hiyo hii ndio ambayo inaitwa stroke. Kama nilivyosema mara kwanza, ni kupooza kwa kiungo kimojawapo cha mwili kwa ghafla.
Ndio.
Naam.
Naam. Labda daktari, maana naweza kupiga mfano, yani kitu hicho brain ni sasa na CPU katika kompyuta. Maana CPU wataalamu wa kompyuta wanatuambia ina act kama brain katika mwili wa mwanadamu, au sio? Kwamba
Naam, kwa watu wa IT nadhani ni CPU.
ni CPU. Kwa hivyo tayari nafikiri mtazamaji ashapata overview au ABCD ya nini ya kiharusi, kwamba athari yake inatokea katika ubongo. Labda daktari utuambie nini sababu za kupata kiharusi?
Sababu za kupata kiharusi kwa kwetu, nasema kwa mazingira yetu sisi zaidi, ni baadhi ya magonjwa. Ni baadhi ya magonjwa, kwa mfano gonjwa la shinikizo la damu
Ndio.
au kisukari. Haya ni magonjwa makuu naweza nikasema ambayo yanaweza kusababisha kiharusi.
Ndio.
Pressure au shinikizo la damu ambalo halijakuwa controlled kwa muda mrefu. Hii ni sababu kuu ya watu kupata kiharusi au kisukari.
Kiharusi. Naam.
Kisukari pia kinaweza kusababisha mtu kupata kiharusi. Vile vile mtu anaweza asiwe na vyote hivyo, lakini ikawa ile mishipa yake ya damu ya kwenye ubongo labda imepata athari kidogo, kwa maana kwamba kwa wenzetu wanavuta sigara, sigara inaathiri mishipa ya damu ya mwili.
Vote hivi. Naam. Naam. Ndio.
Katika kila sehemu kubwa ya mwili wa binadamu kuna mishipa ya damu. Kwa ile mishipa ya damu inaathirika na uvutaji wa sigara, inaathiri mishipa ya damu, unafanya mishipa ya damu inakuwa mwepesi kiasi cha kwamba pressure inapokuwa iko kubwa kidogo inaweza kusababisha stroke.
Ndio. Naam.
Tutaelezea kwa nini mgonjwa anapata stroke, kitu gani kinasababisha stroke. Tutaelezea pia aina za stroke. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo nataka nizungumzie ni kwamba sehemu kubwa ya wagonjwa ambao wanapata stroke, sababu kubwa ni aidha ni shinikizo la damu au kisukari.
Au kisukari. Naam.
Na naweza nikasema shinikizo la damu ni watu wengi hawana tabia kucheki au kuangalia afya zao.
Naam.
Asilimia kubwa ya watu ambao tuko nao utakuta wengi wanalo hili shinikizo la damu bila wenyewe kujua.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na ile tabia ya kupima afya zetu.
Naam.
Kwa hiyo naishauri jamii ambayo nitakuja kushauri tena baadaye kwamba tuwe na tabia ya kupima afya zetu. Utakuta pressure au shinikizo la damu iko juu, lakini mtu hana dalili, na mtu anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini pressure iko juu au shinikizo la damu liko juu.
Iko juu. Naam.
By the time inakuja kumwathiri huyu mtu, haimaanishi ndo siku hile ndo shinikizo la damu limeanzia pale ndo maana akapata stroke. Hapana, alikuwa anatoka mwanzo, sema lilikuwa linamwathiri taratibu mpaka limekuja kuonyesha dalili baadaye.
Ndio.
Kwa lugha nyingine tunasema shinikizo la damu au pressure au hypertension, tunasema hii tunaita silent killer kwa lugha ya kigeni.
Ndio.
Kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili tunasema ni muuaji wa taratibu.
Sawa sawa. Kwa taratibu.
Hakuoneshi dalili mwanzo, anakuja kuonesha dalili baadaye.
Ndio. Pressure hiyo.
Pressure hiyo, kwa maana shinikizo la damu.
Pressure. Naam.
Kwa maana shinikizo la damu.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe na tabia ya kucheki afya zetu mara kwa mara, na nadhani hilo la baadaye tutakuja kuishauri jamii nini hasa tufanye katika kufuatilia afya zetu.
Naam. Ndio. Labda daktari, hapa kwenye yani nimezungumzia kwamba dalili ni shinikizo la damu na kisukari, na hawa wanaopenda kuvuta sigara, au sio? Na hapa ningependa kidogo ugongee msumari vizuri, maana ni yani matatizo ya watu wengi katika jamii. Hapa kidogo hebu nini tuweke sawa vizuri hapa.
Sigara ina madhara kiafya.
Naam.
Sigara ina madhara kiafya. Chochote kilichokatazwa katika dini basi ujue kina madhara kiafya.
Naam. Naam.
Sigara ina madhara kiafya. Na madhara yake sigara kiafya, mojawapo ni ile ambayo nimeelezea, ambayo inakwenda kuathiri mishipa ya damu.
Naam.
Na kama nilivyosema, mishipa ya damu katika mwili iko mingi. Kuna mishipa ya damu ya kwenye moyo, kuna mishipa ya damu kwenye ubongo, kuna mishipa ya damu kwenye kila sehemu.
Ndio.
Athari kubwa ya sigara ambayo watu wengi inawaathiri sigara ni kwenye moyo.
Ndio. Moyo.
Nadhani tutakuja kuzungumza baadaye kuhusu tunasema heart attack au mshtuko wa moyo.
Ndio.
Wengi ambao wanapata mshtuko wa moyo, pamoja na kwamba ni wengi na ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari, lakini wanaovuta sigara pia kwenye athari ya kupata mshtuko wa moyo.
Mshtuko ndo.
Si hilo tu, wanaweza wakapata mapafu yakaathirika, kupata kensa mapafu kwa sababu ya sigara. Si hilo tu, inaweza ikaathiri kama nilivyozungumza ubongo, ukapata hivyo ambavyo tumezungumzia.
Naam.
Kama sababu kubwa ni hiyo tu.
Naam.
Kwa hiyo sigara kama sigara ina madhara, ni furaha ya muda mfupi, hatari yake ni ya muda mrefu, itakutesa kwa muda mrefu baadaye.
Ndio. Muda mrefu. Naam. Na pengine athari yake huioni pale pale karibu, utaiona baadaye.
Athari yake pale ndipo unapata furaha, ukivuta sigara unapata furaha ya muda mfupi, lakini athari yake ya baadaye ni kubwa kuliko hiyo furaha ambayo mtu kaipata kipindi kile.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sigara haifai.
Sawa sawa. Asante sana daktari kwa maelezo hayo. Pale mwanzo ulituambia kwamba hichi kiharusi kina type zake, aina. Labda pia tungependa na mtazamaji angependa kuzijua hizo aina za kiharusi labda.
Kiharusi kama kiharusi kuna aina kuu. Tunasema aina kuu ziko mbili. Aina kuu ziko mbili. Aina ya kwanza kiharusi ni kiharusi ambacho kinatokea wakati mshipa wa damu umeziba. Kuna bonge la damu limeziba upitaji wa damu kwenye ule mshipa. Kwa hiyo damu inakuwa inapita inazuiwa.
Naam.
Kwa ile sehemu ambayo ya upande wa pili wa lile bonge inakuwa haipati damu ya kutosha. Kwa hiyo ile sehemu inakuwa inakufa. Mara kwanza inaanza kitu tunasema inapata ischemia, baadaye inapata infarction. Kwa maana kwamba inachoanza inapoteza ule damu, kwamba haipati damu ya kutosha, na baadaye kwa sababu damu haipati kutosha inakuwa ile sehemu inakufa. Kwa hiyo yategemea ni sehemu gani ya ubongo imeathirika, ndiyo mgonjwa atakuja na hiyo dalili ambayo atakuja nayo akiwa ni hospitali au akiwa nyumbani. Kwa hiyo inategemea ni sehemu gani ya ubongo imeathirika.
Ndio.
Ubongo kama nilivyozungumza katika nilipokuwa naanza mada kwamba ina control sehemu nyingi za mwili. Hapa ninapozungumza sasa hivi tayari ni kwamba kuna sehemu katika ubongo wangu inaniambia bwana, sasa hivi zungumza fulani, kitu fulani, kitu kile, tafsiri. Kwa maana kwamba kuna sehemu ya language, kuna sehemu ya kusema kwamba huyu, yani hapo ninapokuona ndugu mtangazaji, hapo ninapokuona tayari ubongo umetafsiri kwamba nimeona hapa ni fulani.
Naam. Ni fulani, sawa sawa.
Athari ikitokea pale ilipotokea ile tafsiri ya huyu kukuona hapo, ikitokea athari pale, basi nitakuwa siwezi tena kukuona wewe hapo ulipo, sababu hamna tafsiri.
Ndio. Sawa. Japokuwa macho ya wazi, japokuwa macho ya wazi.
Japokuwa hata macho yakiwa wazi siwezi kukuona kwa sababu athari imetokea pale.
Ndio.
Kwa kuna wengine wanapata kiharusi wanakuwa wanashindwa kuzungumza.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa ameshindwa kuzungumza ni kwamba ile sehemu ambayo inahusika na kuzungumza imepata athari.
Athari. Sawa sawa.
Au mtu anakuja mguu na mkono haufanyi kazi, ni kwamba ile sehemu ya brain ambayo ina control ile hali ya mguu na mkono kunyanyuka, kutembea, kufanya hivi, pale ndio ambapo pamepata athari.
Ndio. Labda kunyanyuka hivi au si athari. Aha.
Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ya stroke, kwamba imezuia damu isipite, bonge la damu limezuia damu isipite.
Stroke. Naam.
Na hii inaweza kusababishwa na vitu vingi. Mojawapo vitu ambavyo vinaweza kusababisha ni aidha mtu ana tatizo la moyo. Mtu ana tatizo la moyo, aidha moyo wake umetanuka mkubwa kiasi cha kwamba damu inayoingia kwenye moyo inakuwa haitolei yote.
Kiasi cha kwamba pale kwenye moyo kunatengeneza bonge, au mapigo ya moyo yako tofauti, hayaendani, yani yanakwenda kitofauti tofauti mapigo ya moyo, tunasema abnormal rhythm, au kitaalamu za kusema ni atrial fibrillation.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unakuta mtu ana shida ile, damu inakaa muda mrefu inatengeneza bonge. Tukumbuke kwamba moyo ni pump ya mwili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapo pump ule damu, ina pump na ile bonge la mwili, inaanza clot, inatoka pale inakwenda sehemu ya brain. Kama itakwenda juu ndio unasema brain, kama itakwenda sehemu nyingine yote inategemea na sehemu gani ile bonge litaelekea.
Naam.
Kwa hiyo ikienda sehemu ya juu ya brain itasababisha flow ya damu kuizuia, na kinachotokea ndicho ambacho tumekielezea mwanzo kwamba sehemu inayokuwa haipati damu itakufa, itaathirika.
Ndio.
Hiyo ni aina mojawapo ya stroke.
Ya stroke. Naam.
Aina ya pili ya stroke ni ile ambayo mshipa wa damu unapasuka.
Ndio.
Kwa mshipa wa damu unapasuka, damu inatoka kwenye ile njia yake ya mshipa ya damu inaingia kwenye ubongo. Inapoingia kwenye ubongo inaathiri kazi ya ubongo. Sasa ni sehemu gani ya ubongo itaathirika? Itaathirika ndo itakuja na ile mgonjwa atakavyokuja na ile presentation. Lakini wengi wagonjwa hawa wanaweza ka present na wakaja na either kichwa kinauma sana, tapika sana mgonjwa, unakuta hii ni inawezekana ikawa ni stroke ambayo ni mshipa wa damu umepasuka.
Stroke.
Lakini bado hauwezi kusema kwamba huu mgonjwa si mshipa wa damu umepasuka mpaka ufanye vipimo kujua hasa nini, aina gani ya stroke mgonjwa kapata.
Vipimo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni aina kuu mbili za stroke ambazo kama nilivyorudia mara kwanza, sababu kubwa inawezekana ikawa ni pressure au sukari.
Ya stroke, naam.
Natilia mkazo ni pressure na sukari ili watazamaji wakiondoka leo hapa, kila mmoja aende kituo cha afya cha karibu akaangalia sukari yake na pressure yake iko sawa.
Ndio. Sawa sawa. Hapo tayari.
Naam.
Naam daktari. Nadhani tumefahamu, na hii labda haina dalili, maanake ile ya mwanzo umetuambia dalili hii ya mshipa ya kupasuka kwa mishipa ya damu haina dalili.
Yani stroke kama stroke tunasema ni acute onset, yani haina, yani haikupi dalili, isipokuwa mgonjwa anaweza akaja labda alikuwa kichwa, kwa sababu pressure iko juu, labda kichwa kikawa kinamuuma, kuna sikia kizunguzungu, kifua kinambana, kwa sababu pressure iko juu tu.
Ndio.
Lakini stroke kama stroke ni tunasema ni inaanza ni tatizo la ghafla tu, mguu na mkono ufanye kazi, kwa sababu haizo sababu ambazo nimezielezea kwamba aidha kana bonge limeenda pale la damu limezuia flow ya damu kupita pale, au mshipa umepasuka.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni aina kuu mbili za stroke.
Mbili za stroke.
Naam.
Sasa labda daktari, maradhi ya kiharusi kwamba ni tofauti labda na yale maradhi ya pressure. Umesema pale mwanzo inawezekana mtu ana pressure lakini hajijui, au sio? Mpaka kapime. Lakini maradhi ya kiharusi mtu tayari anajua mi hapa nimepoza sehemu fulani. Sasa tayari ashapata haya maradhi. Mtu nini afanye anapopata haya maradhi labda kiharusi? Tayari pale ashapata.
Mtu akishapata maradhi ya kiharusi, tunasema hatua ya mwanzo, mgonjwa ni lazima kwanza aende hospitali
Naam.
kwa ajili ya uchunguzi, apelekwe hospitali.
Aende au apelekwe, au sio? Naam.
Namaanisha kwamba mgonjwa lazima apelekwe hospitali, apelekwe hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Achukuliwe. Naam.
Na hii ni muhimu kwa sababu tunasema lazima katika hizi aina mbili ambazo tumezitaja za stroke, lazima tujue ni aina gani mgonjwa akaipata. Kwa hiyo lazima aende hospitali kwa ajili ya kufanyiwa tathmini, evaluation, na kujua ni aina gani ya stroke ameipata. Kama itakuwa ni stroke ambayo tunasema ni ile ya bonge, kuna matibabu ambayo anatakiwa aanzishiwe. Kama kutakuwa ni hii ya tunasema damu imepasuka, kwa hiyo kuna lazima mgonjwa hatua ya kwanza apelekwe hospitali. Asitokee jamii imezoea, tumezoea kwenye jamii kama hii hali tunaiamini kwamba mgonjwa akapata stroke, basi cha kwanza anapelekwa upande wa pili kwa ajili ya kupata matibabu.
Naam. Ndio.
Mgonjwa huyu mpaka aje hospitali imeshakuwa ni late,
Late tena, ashachelewa. Naam.
amechelewa, na inategemea ni aina gani ya stroke amepata. Kama atakuwa ni mshipa uliovuja damu, inategemea amevuja kwa kiasi gani katika mwili wake, katika ubongo wake.
Naam.
Umeshanielewa? Kwa sababu hii ndio hatari zaidi.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza, mgonjwa anatakiwa kapata stroke, basi apelekwe hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Zaidi.
Naam.
Naam. Kwa hiyo hiyo ndo hatua muhimu maana kwamba achukuliwe apeleke hospitali ili ijulikane nini tatizo lake au aina gani apewe tiba. Labda daktari hapo hapo kabla hadi mbele, stroke ina yani, kwa hiyo inatibika maana yake nakusudia kwamba mtu anapoa dawa yani anapoa au
Stroke kama stroke kwa wenzetu walioendelea, ambao wameendelea, inategemea ni muda ule wa stroke amepata muda gani, yani wanaangalia muda.
ndio.
Kwa kama nini ile bonge la stroke, wanaweza kuna dawa wanampa ambayo inajaribu kuifanya ile bonge kuliondosha.
Ndio.
Sawa, eh? Na mengine asifanye.
Ndio.
Lakini kuna muda maalum. Ukipita muda huo hawawezi tena kufanya hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kwetu sisi hapa hatujafikia bado hiyo stage. Kwa unachofanya zaidi ni kucontrol pressure yake, na inategemea ni pressure kubwa kiasi gani.
Naam.
Ikiwa ni pressure ambayo ina tunasema tunaweza tukatoka by time, kwa sababu kipindi kile huwezi kushusha pressure ghafla vup, kwa ghafla, kwa sababu kuna part ya brain tunasema bado tunasema iko viable kipindi kile, bado inaweza ikawa kwamba iko bado ina uhai.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji damu iende pale, na damu ili iende pale inahitaji msukumo wa pressure, msukumo wa damu uende. Kwa hiyo unaposhusha kwa ghafla pressure, ina maana unainyima na ile sehemu nyingine ya damu ambayo tayari iko ina uhai, na yenyewe pia iendelee kufa, kwa mgonjwa anaweza kazidi kuumia.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya tunaangalia pressure iko vipi. Kama iko juu kwa kiwango ambacho tunatakiwa tuishushe, tutaishusha. Kwa kiwango ambacho hatutakiwi kuishusha, tutaiacha at least mgonjwa tutamonitor kwa taratibu. Mgonjwa ambaye tunasema ni ile aina ya mwanzo ya stroke, kama tumeona kabisa huyu mgonjwa akaja na hiyo ambayo tumesema bonge limekaa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mgonjwa unaweza aspirin, unaweza tukapa aspirin mgonjwa huyu kwa kuanzia.
Naam.
Lakini vile vile kama itakuwa ni ile ya damu ambayo damu, mshipa damu umepasuka, huwezi kumpa aspirin. Ndio maana nikasema mgonjwa huyu lazima aende hospitali afanyiwe uchunguzi
Ndio.
kujua nini tatizo, kwa maana kwamba lazima afanye CT scan ya kichwa
Sawa sawa. Na ijulikane kwamba aina gani.
aina gani.
Naam.
Kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye tunasema ni early physio, mazoezi ya hospitali. Kuna mazoezi maalum ya hospitali kwa wagonjwa ambao wamepata kiharusi.
Naam.
Tunasema mgonjwa anapata mazoezi mapema, akaonyesha mapema, tunasema maendeleo yake au ile hali ya kurudi kwenye normal yake, kwenye kawaida yake, unaweza ukaifupisha
Naam.
anapoanza physiotherapy mapema.
Lakini na huko nitumie dawa, sio?
Huko anatumia dawa. Kwa hiyo kama itakuwa kama nilivyosema pressure iko juu sana, kiwango ambacho tunatakiwa tuishushe kutokana na tunasema sisi madaktari kwa guidelines zetu zinavyotuambia, basi tutashiba kiwango fulani, ikifika tunasema sasa hapa mgonjwa huyu tuendelee naye kwa design gani, kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo mazoezi yale ya hospitali ni muhimu sana kuanzishwa mapema mgonjwa. Stroke kama stroke ina tunasema matokeo matatu. Tokeo la kwanza, mgonjwa anaweza akapona moja kwa moja akarudi kwenye hali yake ya kawaida kiasi cha kwamba kama mwanzo, au mgonjwa akapona lakini akapona kwa ulemavu,
Ndio. Kama mwanzo. Kivipi labda daktari?
kwa maana kwamba anaweza kaanza kutembea, anaweza akafanya shughuli zake, lakini ule upande uliopata stroke au ule upande uliopata kiharusi usirudi kama ukawa sawa sana ule upande mwingine wa pili.
Naam.
Kwa maana kwamba ni ule upande ambao una nguvu ambao haujapata stroke na ule ambao ulipata stroke, hii inaweza ikarudi kwa kiwango fulani akaweza kutembea, lakini ule uwezo wake usiwe sawa sana na uwezo wa
Wa mwanzo
Au tokeo la tatu ni kwamba mgonjwa anaweza akafariki.
haponi akafariki.
Kwa haya ni matokeo matatu ya stroke.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana daktari. Daktari, kuna katika jamii kuna watu ambao baadhi ya watu wana imani kwamba mtu kapata stroke au yeye mwenyewe kapata stroke, labda kapewa labda uchawi au mambo ya wanavyoamini ya Kiswahili. Kuna uhusiano gani hapa? Je, haya ni kweli?
Jamii inatakiwa elimishwe.
Naam.
Jamii inatakiwa elimishwe hasa kuhusu ugonjwa wa kiharusi. Asilimia, tunashukuru Mungu sasa hivi kidogo jamii imeanza kuja juu kujua hasa kiharusi na mambo ya kishirikina, kwamba kiharusi ni tofauti na mambo ya kishirikina kidogo, lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba kiharusi ni aidha ni kwamba kuna mdudu.
Ndio. Ndio.
Mimi wakija pale kwangu clinic mara nyingi nawaambia huyo mdudu ndio huyo pressure.
Sawa sawa.
Huyo mdudu ndio huyo pressure.
Ndio. Ndio pressure.
Basi mtoe huyo mdudu wa pressure kwanza, control pressure yako, basi urudi kwenye ya kawaida, usitafute mchawi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Usitafute mchawi hapo. Ndio.
Kwa hiyo naambia jamii kwamba kiharusi hakisababishwi na imani za kishirikina.
Ndio.
Kiharusi kinasababishwa na yale ambayo nimesema mara ya kwanza, kinasababishwa na either pressure, kisukari, au tunasema na umri pia wa mtu.
Au kisukari. Ndio.
Umri wa mtu, umri akiwa mtu mzima mzee miaka 70, 80, kuna uwezekano wa kupata stroke, ambayo hii tunaita kwamba ni non modifiable risk factor, kwa maana kwamba ni risk factor ambayo huwezi kui control.
Pia sababu. Ndio.
Ni age, uta control vipi?
Naam. Naam.
Ni umri.
Kuweza kujipunguzia.
Huwezi sema mimi leo na miaka 70, wewe kesho nataka Mungu akijalia kesho niweke miaka 40. Inawezekana, ni umri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaambia
Ndio. Ndio.
jamii kama jamii iamini kwamba si stroke au kiharusi si ushirikina kwamba jirani yako au nani yako amekuroga.
Ndio.
Hapana. Ni tatizo ambalo lipo kwenye ubongo ambalo limesababishwa na hivyo ambavyo visababishi ambavyo tumevitaja mwanzoni.
Mwanzo sawa sawa. Ndio.
Naam.
Daktari, huku muda ukiendelea kutuacha mkono, labda baada ya maelezo yote hayo, watu gani wenye uwezekano mkubwa wa kupata kiharusi?
Wenye uwezekano mkubwa wa kiharusi ni wagonjwa wa, kama nimesema, wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa sukari, watu wazima, wazee. Hawa ni watu ambao ni zaidi wanaweza kupata kiharusi. Au kuna wengine wanasema hii sio sana, labda matatizo kwenye ubongo, labda katika mishipa yao ya damu kwenye ubongo iko tunasema haipo kawaida.
Ndio.
Neno la Kiswahili zaidi sijui nitumie neno gani, lakini wanaweza kupata mishipa yao inakuwa mepesi, milaini labda, au inakuwa saa nyingine inakuwa haihimili vile vishindo vya damu. Kwa hiyo inaweza ikapasuka.
Ndio.
Ikipasuka mgonjwa anaweza kupata stroke.
Stroke. Naam. Sasa
Kwa hiyo sehemu kubwa ni aina tatu. Ni mgonjwa wa sukari, mgonjwa wa pressure.
pressure, sukari au utu uzima.
Lakini hawa mgonjwa wa pressure na sukari, si kila mwenye pressure na sukari anapata stroke.
Maanake nadhani kama mgonjwa wa sukari hapa au pressure ashaanza kuogopa naye kwamba
Ni wengi ni wale ambao pressure zao hazijakuwa controlled, bado hawajafikia ile tunasema level ambayo inahitajika mgonjwa huyu awe nayo.
controlled. Naam.
Au utakuta mgonjwa mwingine kama nilivyozungumza mara kwanza hatumii dawa. Yeye anakuambia mimi pressure yangu ya kawaida ni 190 kwa 120. Hii ni kawaida yangu.
Ni kawaida yake manake. Yaani ndo kawaida hiyo manake.
Ni kawaida yangu. Huyu tayari kwenye riski au kwenye hatari ya kupata kiharusi.
Stroke. Naam.
Kwa hiyo narudi kwa watazamaji kwamba si kila mgonjwa pressure na sukari anapata kiharusi.
Naam. Hiyo bora ipigie mstari daktari.
Si kila mgonjwa pressure na sukari, isipokuwa hizi zinaziita ni risk factors.
Naam.
Kama hii ni vihatarishi vya kupata kiharusi.
Naam. Naam daktari.
Umewataja hao ambao wenye uwezekano. Je, watoto? Maanake saa nyingine nikija pale kukutembelea katika kliniki yako nakuta wagonjwa asilimia 99.9 ni watu wazima. Lakini najiuliza hakuna mtoto ambaye labda ana matatizo haya. Yani hichi kiharusi watoto hakiwapati labda kwa
Watoto wanaweza wakapata kiharusi. Watoto age kuanzia miaka 15, 20 anaweza kupata kiharusi.
Naam.
Na sababu kubwa niliyosema ndio hii niliyotaja mara mwisho kwamba mnakuta kuna kitu tunaita AVM malformation.
Ndio ile
Arteriovenous, sitaki kuzungumza neno la kitaalamu kwa sababu hatuwezi kuelewana.
la kitaalamu. Naam.
Lakini ni ile nasema kwamba mishipa ya damu inakuwa kuna athari kwenye ile mishipa ya damu yake.
Naam.
Kwa hiyo ile mishipa ya damu haiwezi kuhimili vile vishindo vya damu na kupita pale. Kwa hiyo baadaye anaweza ikapasuka akapata kiharusi.
Naam.
Mtu mwingine mtoto au hata age ya ujana, mtu anaweza kupata kiharusi. Wagonjwa wa sickle cell, selimundu.
Naam.
Wagonjwa wa selimundu pia wapo kwenye risk ya kupata stroke.
Naam.
Kwa hiyo hawa ni wagonjwa ambao wanaweza pia ni vijana wanaweza kupata stroke. Maana wengi wa sickle cell ni watoto wadogo, wale vijana, ni wengi vijana.
Tudogo sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa wale pia wapo kwenye risk ya kupata stroke kutokana na aina ya matatizo waliokuwa nao ya selimundu.
Sawa sawa. Ndio.
Naam.
Naam, daktari. Labda swala la mwisho, mtu tayari ashajigundua kwamba mimi nina stroke tayari na ana imani kwamba si mambo ya yale yanazungumzia ya kishirikina, lakini akaona bora afate au atumie dawa za Kiswahili kuliko kwenda hospitali. Unamwambia vipi huyo mtu?
Mimi cha kwanza ninachomwambia, na sio kama navutia upande wangu,
Naam.
ninachomwambia kwamba matibabu ya stroke, matibabu ya kiharusi yanapatikana hospitali zaidi.
Hospitali.
Kwa sababu kwa nchi za wenzetu, sijui kwa Tanzania kwa baadhi ya hospitali, lakini kwa nchi za wenzetu kuna wodi maalumu zimetengwa kwa ajili ya wagonjwa wa stroke.
Stroke. Naam.
Wodi maalum zimetengwa kwa ajili ya wagonjwa wa stroke. Kwa hiyo tatizo la stroke ni tatizo ambalo la kihospitali zaidi, kwa maana kwamba atapofika hospitali mgonjwa huyo atafanyiwa vipimo, mgonjwa huyo ataanza kupatiwa matibabu mapema, mazoezi atafanywa mapema na follow up, kwa maana kwamba mgonjwa lazima afanyiwe ule utaratibu wa kumfuatilia kila baada ya muda na kuangalia maendeleo yake, na kama ni mgonjwa wa pressure, je, pressure yake iko sawa sasa au haipo sawa?
Naam. Naam.
Nini ushauri? Nini unamshauri mgonjwa huyu? Kwa hiyo unakwenda naye taratibu mpaka mgonjwa huyu anakuja kwenye tunasema recovery, anarudi kwenye hali ya kawaida kama nilivyosema mara kwanza.
Yake kawaida. Naam.
Anaweza asirudi kwenye hali ya kawaida, lakini at least umemsaidia kwamba mgonjwa akarudi akaanza kutembea mwenyewe, au hata akatembea na kigongo, ambapo mara kwanza alipata stroke kwa hata hizo hata kuinua mkono wala mguu, lakini baadaye akaanza kutembea taratibu na gongo, baadaye akaacha gongo.
Umemsaidia. Naam. Naam. Tibu. Naam. Naam.
Unajaribu kumfuatilia.
Naam.
Kwa hiyo mimi sizungumzii upande wangu mimi kwamba kwa sababu ni daktari basi nasema wagonjwa waletwe hospitali.
Ndio.
Hapana, kwa hali ambayo tunaiona ni bora wagonjwa wakaja hospitali kwa ajili ya matibabu na kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi.
Hospitali. Ndio, ndio. Naam, daktari. Ndugu mtazamaji, nadhani umepata mengi katika faida ambazo katupa Dr. Saleh. Dr. Saleh Mbarak ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani au wenyewe wataalamu wanaita internal medicine, au sio Dr. Saleh?
Naam.
Naam. Anapatikana ni daktari wa Ar-Rahma Hospital pale. Kwa hivyo natumai kwamba umefaidika mengi, lakini kutokana na muda hatuwezi kuelezea mambo yote. Ikiwa na swali lako lolote, kama tulivyosema mwanzo, tuwekee katika sehemu ya comment. Labda Dr. Saleh, kwa kumalizia, nikupe fursa wewe, unaiambiaje jamii kutokana na hii mada ambayo leo umeizungumzia?
Mimi nachukua fursa hii kuiambia jamii inayotuzunguka tuweze kuwa tuna tabia ya kupima afya zetu. Kama nilivyosema mara kwanza kwamba ugonjwa wa sukari au ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ambalo ni silent killer, kwa maana kwamba ni tatizo ambalo linakuwa taratibu bila mwenye kujijua.
Taratibu. Naam.
Leo hapa tukitoka, ndugu mtangazaji, tukasema tuende pale darajani pale, tukasema tuweke bango, tukasema jamani, pimeni, kila mmoja pime pressure hapa.
Naam. Bango letu pale tupe. Ndio.
Asilimia kubwa tutakopita pale tutagundua na pressure.
Naam. Wana pressure. Na mtu hata yani hajui.
Hajui. Mtu hajui na pressure ziko juu, lakini mtu hajui kama ana pressure.
Naam. Naam.
Baada ya muda pressure yake kuwa kubwa, baada ya muda bila kuwa control, mgonjwa unakuja na matatizo kama haya ambayo tumeyataja.
Naam. Na pengine atakustika zaidi pale kwa labda kifedha kuliko angeanza mwanzo au?
Angeanza mwanzo. Lakini vile vile pressure kama pressure na sukari si kwamba zinampa mgonjwa kiharusi peke yake, lakini pressure na sukari ni sababu kubwa ya wagonjwa kupata mshtuko ya moyo, sababu kubwa ya wagonjwa kuathirika figo zao.
Naam.
Asilimia kubwa ya wagonjwa tulionao ambao wameshafika stage ya mwisho ya figo zao, kwamba hawezi kuchuja sumu zao za mwili vizuri, ni wagonjwa wa pressure na sukari, ambao narudia katika kwa kazia kwamba ambao sukari zao na pressure zao au na shinikizo la damu zao hazijakuwa controlled kwa muda mrefu.
Lazima usaidiwe. Naam. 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 Naam.
Kwa wanajikuta wanaingia kwenye stage ya mwisho ya figo, kama figo linashindwa kucontrol, linashindwa kuchuja
Kuchuja, yani mpaka asaidiwe.
mpaka asaidiwe kwa mashine. Kwa hiyo unajikuta anakuja kusaidiwa kwa mashine ya hospitali. Na sasa hivi tuna kinachosaidia watu sasa hivi ni hizi bima. Lakini kama si bima basi pesa ingetoka.
Pesa ingetoka. Naam.
Sasa tunarudia pale pale kwamba ni tu jamii ijitahidi kuepukana na hii hali ya figo kuumia, macho, nasahau kuhusu macho, sukari na shinikizo la damu inapofua macho.
Naam.
Mwanzo mtu alikuwa akiona, sasa hivi mtu haoni kwa sababu ya sukari na pressure.
Naam. Haona. Ndio.
Hivi vitu vile ambavyo vinafanya vinapofua macho, vinakupa upofu.
Ndio.
Kwa hiyo naishauri jamii inayozunguka na kazia hapa kwamba tukitoka leo kwenye hichi kipindi, basi mtu awe na tabia ya kucheki afya yake kila baada ya muda, kuangalia presha yake, sukari yake ziko sawa, hasa hasa wale ambao kwenye familia zao yako haya matatizo.
Naam. Naam.
Kwa wale tayari wapo kwenye vihatarishi hivi, kwa hata wale wacheki presha zao na sukari zao mara kwa mara.
Naam. Kwa mara. Naam.
Naam.
Dr. Saleh, shukran sana. Na ndugu mtazamaji, na mimi nakazia pale pale, napiga mstari, sitaki niharibu maneno ya Dr. Saleh. Tuwe na utaratibu wa kucheki afya zetu. Tukiwahi kucheki afya zetu basi tutapata, yani mbele hatupata tabu, lakini ikiwa huna utaratibu huo, pengine huenda pesa nyingi zikakutoka huko mbeleni. Ni matumaini yetu kwamba umefaidika na mengi sana na haya ambayo Dr. Saleh ameyazungumza. Basi ndugu mtazamaji, pamoja na mimi mwenyewe, basi tutafanyia kazi ili yatusaidie katika maisha yetu. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Dr. Saleh, tunakushukuru sana kwa niaba ya ISTIQAMA SWAHILI TV, tunakupa shukrani zetu nyingi sana kwa kuja hapa na kutukubalia ombi letu la kuja kutupa elimu watazamaji wakafaidika.
Shukran.
Kwa hivyo pia tunakunase kwamba usituache mkono, uwe unakuja kila mara ili tufaidike na wewe. Na ndugu mtazamaji, ikiwa una swali lolote pale pale, narudia, tuwekee katika sehemu yako ya comment. Natumai una maswala mengi, tuwekee katika sehemu ya comment. Kipindi kijacho Dr. Saleh atakujibu swala lako. Kwa hiyo mpaka hapa tunafunga kipindi, na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.